Mwenzio waongo waongo. Huyu anamueleza mwenzio kuhusu misheni za nyumba. Huyu kaambiwa kile kijamata chake alichojenga Tandale milioni 400 kikakataa. Huyu sasa mtu si ana akili, huyu mtu si mjinga huyu.
Sasa mimi sio muongo muongo. Waongo waongo wanajulikana mjini.
Haya kwani ukatae milioni 400 kwa tu umenunua nyumba milioni 100 sio 50 umejenga kwa 100.
Ah ah. Mbega waongo waongo wanajulikana mjini.
Waongo wanaogopa bwana.
Na bahati nzuri wote wote tuko kwenye listi yao sasa hivi. Yaani kila muongo muongo akijitokeza sisi tunamgonga.
Yeye namaliza
Yaani
Hebu labda naomba nikuulizeni nyie wanajamii au nyie viumbe.
mzee.
Kwa nini kwenye mitandao ya kijamii mnaitegemea sana kuzidisha uongo au kuweka sifuri mbele?
Kwa nini?
Eh?
Eh.
Kwa nini hamui wa kweli kama sisi ya Dotto Magari?
Wewe wakati amweke wazi tu Mwemba rafiki yako. Kwa nini muongo muongo?
Ah, yule mtu mjinga sasa.
Sasa nyumba ishi ngapi nyumba yake?
Ah, yule sana anataka kuwatia watu uoga. Nyumba zenyewe umejenga eti umeenda kuwakaribisha wanachuo wenzio, viziwi wenzio. Wale wote si mazero brain wenzio. Eti wewe nimevumbua nyumba nimewakaribisha wanachuo wenzangu, hasa wale wana akili kabisa kama wewe wale. Hivi mtu mwenye akili wewe Mwijaku anaweza akaja kwenye sherehe yako?
Ah, wale si komledia wale au sio?
Ah, eti si ndio anasema eti wanachuo, kumbe umewajaza komledia. Hivi wewe Mwijaku akili yako anzishe shughuli nani anaenda? Atuenda kwenye shughuli yako naye zero brain. Kwa sababu ni uongo mtupu unaotumika pale. Yaani hata vikombe utakazo umeazima hata msikitini, kanisani utasema vimetoka Dubai. Ah, wewe mtu unapenda heka heka za mjini uonekane wewe tu. Oya, wako wengi wachekeshaji, wako wengi makomledia, machawa wako wengi. Usipende uonekane wewe kwenye mitandao kila siku. Siku nyingine unapumzika, unangoja yapite, funika kombe.
Mwenjaku muongo muongo.
Wewe kila kukicha uonekane wewe, nyumba nzuri unayo wewe, mwanamke mzuri unaye wewe. Tena unanifurahisha unaposema mke wako mzuri wewe Mwijaku wewe. Oh, mwanamke mzuri unaye wewe, tuishie hapo hapo. Siku kija kujua utajiua wewe. Una akili wewe. Zero brain. Ah, unapenda sana kila siku uonekane wewe kwenye mitandao. Wasomi sasa hivi naendeshwa. Babu sinaumwa, naendeshwa sasa hivi wasomi. Rozi na kuumeni mabati tu haya shamba nyinyi. Tunajua hazina hizi zimekaa tu. Hapo mimi tunajua rangi yangu kama wale. Shamba rozi na kuumeni. Vitu vya kawaida tu. Mnapenda kuangalia angalio la mtu ekaangukia wapi. Tena wengine washikaji kabisa. Kutu wanakuchomea ubani, wanavunja nazi katikati ya barabara. Waangalia anguko lako linaangukia wapi na muda gani na saa ngapi na lini. Tasubiri sana shamba hili. Sasa mimi anguko langu lini ulisikia mimi nina hela? Mpaka uangalie anguko langu, uangalie mimi ninavyodhalilika au ninavyofezeka. Lini ushaniona mimi nina chochote? Au lini ukasikia mimi nina frame yataka kuuza sigara? Acheni ujinga nyinyi, mnapoteza muda na vikao vyenu vya kumsema mtu. Yaani wewe kutwa unaenda kwa watu kuniangalizia angaliko langu, kuniangalia kwenye dua nini? Angalia muda. Sasa hivi kampuni yangu pendwa kabisa Bui Fast Cargo imeamua kuwatangazia wateja wake tuna ofa na tuna punguzo la bei. Sawa bwana, kwa mteja yoyote anaotoka Tanzania kwenda Dubai, anaotoka Dubai kwenda Tanzania, anaokwenda Tanzania kwenda Muscat au Oman. Bui Fast Cargo tuna punguzo la bei kwa wateja wetu. Tumeamua tuwape fursa kwa kipindi hichi. Kwa hiyo wai mapema, mteja anaotoka Oman kuja Tanzania, Bui Fast Cargo kwa njia ya meli, kwa njia ya ndege tuna punguzo la bei. Bui Fast Cargo kwa mteja yoyote anaotoka Dubai kuja Tanzania kwa njia ya ndege tuna punguzo la bei. Bui Fast Cargo kwa mteja yoyote anaotoka Tanzania kwenda Dubai, Dubai to Oman tuna punguzo la bei. Wai mapema kwenye kampuni yetu pendwa usafirishaji Bui Fast Cargo. Sasa hivi mzigo wako unaopata kwa siku moja tu. Ndege zinaenda masaa 24. Wai mapema, lete mzigo wako, lete kifurushi chako kupitia usafirishaji wetu wa Bui Fast Cargo kupitia njia ya ndege kutoka Oman, njia ya meli, njia ya ndege. Ni wewe tu chaguo lako mteja. Wasomi hai, kumekucha sasa hizi tushaamka tunapambana. Vita si mpaka ushike gobole. Yaani ukishaamka tu ujue uko vitani. Yoyote atakusalimia ujue adui huyo. Shamba eh. Vipi babu? Babu wewe uyaoni ya kidunia? Shauri zako. Unajifanya na wewe umo. Oya, wai mapema Bui Fast Cargo ndo habari ya mjini.